Idadi ya watoto wanaoingia kutoka mikoani kuja jijini Dar es Salaam kwa lengo la kutafuta maisha imezidi kushamiri na kusababisha msongamano mkubwa wa watoto hao katika mahabusu za watoto, huku wengine wakijikuta wakihukumiwa kwa makosa mbalimbali yakiwemo ya wizi. Mwanahabari wetu Godfrey Monyo anayo taarifa zaidi.
Uchunguzi uliofanywa na ITV umebaini kuwa watoto wengi wanaishi katika kituo kikubwa cha mabasi Ubungo, ambapo wengi wao wanatoka katika mikoa ya Mwanza, Musoma, Singida na Mara, ambapo baadhi yao wanaelezea chanzo cha kuja Dar es Salaam.
Kuja kuona dawa, ndo katoka nkaja, ndo kafika Ubungo, kawa naokota kopo, ndo kakamatwa kaletwa hapa.
Mimi nilikuwa nakuja hapa huko Dar. Sasa bahati mbaya kana zunguka zunguka, nikaja nikaenda huko kwa Makizungu, akawa ameniandika, akawa amepeleka hadi nyumbani. Sasa nyumbani mimi nikaa nimeenda kule Ubungo. Kufika Ubungo nikaa nimekaa kama wiki hivi, nikaa nimekamatwa.
Tokea Kahama Mungula pale Nyogo. Yaani mimi nimetoka nyumbani, yani nilizamia tu gari. Nikasemaje ngoja niende Dar es Salaam kwa sababu ni mara ya pili nakuja Dar es Salaam. Mara ya kwanza nilikuja nilikuwa na maisha magumu, nikarudi tena nyumbani kwa sababu nilikuta bei ya makopo bado haijapanda. Nilikuta bei ya makopo ilikuwa 200. Nikarudi nimekuja nimekuta bei ya makopo 300, ndo nimekaa. Nikaenda kwenye kituo cha Chadinzesani pale Manzese. Nimekaa miezi mitatu. Ndo tena tukapeleka kule na nili Chadinzesani kubwa kule. Nimeenda kukaa vile miezi 4 nikatoroka tena. Nimeenda mtaani nimekaa kuchukia nili siku moja tu nimelala ni nani nilia sita siku moja wakanikamata.
Hata hivyo, kituo hiki kilimtafuta mtaalamu wa sayansi ya jamii kuweza kubainisha sababu ya kuongezeka kwa watoto kama hao wanaoishi mitaani, ambapo ameelezea matukio kama ya kuvunjika kwa ndoa na tamaa za kimaisha zimekuwa moja ya sababu za kuongezeka kwa watoto kama hao.
Ni mfarakano labda kati ya familia, family disintegration nayo inachangia sana. Unakuta mtoto anakaa na mama wa kambo, baba ameoa wanawake wengi, na wengine ni ugumu wa maisha. Unakuta familia nyingi hazina uwezo wa kuweza kuwahudumia watoto kama inavyotakiwa.
Baadhi ya kazi na ndugu ambao wamepotezewa na ndugu zao nao wameelezea namna wanavyojisikia kupotelewa na watoto wao ama wanapoamua kukimbilia mitaani, ili hali wao bado wana nia njema ya kuwahudumia.
Tulikuwa tunamtafutia maeneo ya Ubungo kabla hajakukamatwa. Sasa baada ya hapo ndo sikujua alipoelekea. Sasa mpaka nilipopigiwa simu kwamba yupo huku maeneo ya mahakama ya jiji ndo nimekufuatilia.
Akithibitisha ongezeko la matukio ya watoto kufikishwa mahakamani, mwendesha mashtaka kiongozi wa mahakama ya jiji la Dar es Salaam John Kijumbe amekiri kuwepo kwa ongezeko la watoto hao na kusema kuwa ndani ya mwaka huu wamekwisha pokea watoto zaidi ya 40, jambo ambalo sio kawaida kwa kipindi cha nyuma.
Uzoefu unaonyesha wengi wanatoroka majumbani kwao, wengi wanatoka Mwanza, wanatoka mkoa wa Singida pamoja na mkoa wa Kilimanjaro na mkoa wa Shinyanga kwa kukimbia matatizo katika familia yao. Na wengine ukiwauliza wanakuambia kwamba wamekuja Dar es Salaam baada ya kuambiana na wenzao kwamba Dar es Salaam ndo kuna maisha mazuri.
Ni sehemu ya watoto waliopo katika mahabusu hii ambapo wengi wao wanaonyesha kwamba wamekuja jijini Dar es Salaam kwa maana tu ya kutaka kuja kulijua jiji limekuwaje, na wengi wao sasa wanaonekana kwamba wanatamani kurudi walipotoka. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.